Watoto wanaorandaranda mitaani katika kaunti ya Kakamega wamekuwa wakiishi kwa hofu wasijue watakimbilia wapi, haswa sasa ambapo kuna amri ya kafyu na hatari ya maambukizi ya virusi vya corona. Hata hivyo, watoto 80 wamepata afueni baada ya makao katika maeneo ya Maraba viungani mwa mji wa Kakamega. Watoto hao watahifadhiwa hapo huku juhudi za kuwaunganisha na familia zao zikiendelea.
Juhudi za wahisani katika kuona kwamba jamii ya watoto hao wanatabasamu maishani ndizo zimewanusuru kwa kuwapa makazi mbadala maeneo ya Maraba viungani mwa mji wa Kakamega.
Tunashughulika na mambo ya reintegration program ya street children hapa haswa kabisa Kakamega na pia katika Western Region. So far tuko na zaidi ya watoto 65.
Makazi ya Kakamega Shelter chini ya usimamizi wa mkurugenzi wake Duncan Omondi yalianzishwa mwaka 2018 kwa nia ya kuwanusuru watoto hao na kisha kuwarejesha makwao wale wanaobadili maadili baada ya miezi mitatu.
Tumepata zaidi ya watoto 15 kwa muda wa wiki 2 wameweza kurejeshwa kwao, haswa kabisa tukitazamia uhusiano mema, tunajaribu kufuatilia, tunaona jinsi wanavyokaa.
Ni kituo ambacho kimekuwa mstari wa mbele kuwapa mahitaji ya kimsingi ikiwemo lishe, malazi na hata mavazi.
Wasaa ninawakuza na kuwasaidia katika kiroho na kuweza kuwaonyesha njia na mwelekeo ambao wanastahili kusimama, na hata wakati ambao wako kwenye kijiji ama wakati ambao wenye wako mitaani, vile ambayo wanaweza kuwa watiifu na wenye ambayo wanasaidia familia.
Jumla ya watoto 80 hupata hifadhi hapa huku wakipata mafunzo na maelekezo ya namna ya kuishi baada ya kukubali kutoka kwenye mitaa.
Yenyewe Kakamega Shelter imenisaidia maisha yangu. Wakati huu wa coronavirus, street children tumekuwa tukisumbukana sana, mahali penye tunaweza pata kusikia joto, mahali penye tunaweza lala. Kule mtaani hakuna chenye kinakusaidia, mle mtaa unakaa kama mjinga tu, nothing else inakusaidia hapa. Kuja hapa kuna nyumba, wacha kulala kwa gunia. Yenyewe pia mimi nimekuwa nikilala kwa gunia, but nikaona hakuna chenye inanisaidia. Nikakuja hapa sasa hivi nalala kwa mgodoro.
Kufika huku nikakuta corona. Nikasema, nikapata mavijana wengine wakasema kuna pahali ya kukaa. Kufika hapa nikapata ni kuzuri, nikakaribishwa vizuri.
Wengi wa watoto hao wanashiriki masomo katika shule na taasisi mbalimbali wakitumai kuwa ipo siku watanawiri maishani. Martin Ngeleso, Runinga ya Citizen.